Kazi kuchekacheka tu. Kilichotuleta kwenye kikao ni nini?
Tusipoteze muda, inatakiwa utoe kafara.
Kafara ya nani?
Ya mke wako.
Mke wangu?
Ndiyo.
Ah, kafara ya mwanangu, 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 kafara ya mwanangu, ah, kafara ya mwanangu. Hivi ni kweli nimtoe mke wangu kafara? Mke wangu nimemzoea, nitapata wapi kwingine? Nitaishi maisha gani? Mke wangu nikimtoa kafara? Haiwezekani, haiwezekani. Mkuu, hivi kwa nini? Anyway, na Queen Mother kabisa alikuwa serious, anasema
Tusipoteze muda, inatakiwa utoe kafara.
Kafara ya nani?
Ya mke wako.
Da.
Kaka, mbona una mawazo hivi? Kulikoni? Unaweza kuniambia kinachokusumbua kakaangu?
Yasmini mdogo wangu, usijali, mimi nipo sawa. Wewe kaendelee tu na kazi zako, lakini chunga sana huo mdomo wako, utakuponza. Usipende kufuatilia mambo yangu, nitakupoteza. Toka nje.
Kaka, mbona sikuelewi? Mbona wasema maneno ya mafumbo? Nini shida kakaangu?
Yasmini mdogo wangu, nielewe ninachokuambia. Usitake maneno mengi. Umenielewa? Nimekwambia toka nje. Toka nje. Toka nje. Yaani watu wengine sio wakoje? Unakuta mtu ametulia amerelax. Unaanza kumsumbua sumbua tu. Ah!
Usiogope, mimi mwanao, lakini nimefungiwa katika ulimwengu wa giza miaka 4 iliyopita. Nisaidie, nimechoka kukaa peke yangu.
Wewe mbona tumesimama hivi? Shida nini?
Samahani wifi yangu, kuna sehemu nataka unisindikize tuende wote.
Umeanza tena na wewe mambo ya kupitapita kwenye maji, sijui kwa nani tena, kwa wapi tena tunaenda?
Wifi bana, na wewe twende unisindikize, lakini nakuomba usimwambie kaka.
Basi wifi yangu mpendwa, sikukatishe mama, twende.
Asante sana wifi yangu, ndio maana nakupenda. Hebu sogea hapa.
Lione kwani uwacheki mambo yako haya bana, kupenda pia. Twende mama, twende.
Twende.
Tupo bwana Mtopi, naona leo umenitembelea kabisa. Ha? Tupo bwana Mtopi, hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante bwana Ngosha, kumbe hapa ndo kwako.
Ya, hapa ndo kwangu, hapa ndo naishi. Vipi, mbona umepotea hivi? Yaani sikuoni siku nyingi zimepita, karibia kama wiki 3 hivi. Na tatizo gani bwana Mtopi? Umepotea, yani umepotea. Au ile safari ya kwenda kule Uturuki ilifanikiwa? Maana nakuona siku hizi upo karibu na Queen Mother. Hmm? Ushapandishwa cheo nini? Kwani umepotea sana, kulikoni bwana Mtopi?
Kupotea kwangu kusikupe shida, mi mbona nipo. Sema hii wiki ilikuwa nafanya mitihani tu.
Oh, kumbe. Okay, sawa. Niambie shida nini? Maana sio kawaida yako kabisa kunitembelea tembelea. Maana nimekuzoea kabisa, ukija tu ujio wako nitakwenda kula nyama za binadamu.
Binadamu, juisi, damu ya mwanadamu. Shida ni nini? Hebu niambie.
Vipi ule mpango wa kumtoa mkao kafara umefikia wapi?
Mtopi, kumbe hili jambo liko serious kabisa. Nilidhani mkuu ni matani yake tu ya kila siku, kumbe liko serious. Why? Kwa nini? Na unajua nini? Kuna kitu kinanichanganya. Miaka 4 iliyopita nilimtoa mwanangu kafara. Leo tena mke wangu nimtoe kafara. Hivi hii inakuja kujaje hapa? Mbona sielewi kabisa, mnanichanganya yani. Mnanichanganya, sielewi. Hebu nielekeze. Labda wewe mkuu ameshakupa dokezo hata kidogo.
Wewe unaongea tu. Kafara hiyo hiyo uliotoa miaka 4 nyuma ndio hiyo imesababisha mtoe na mke wako.
Wifi, tumefika sasa, twende tuingie ndani.
Wifi, tumefika sasa, twende kama kwako, twende.
Wifi yangu, karibu kae.
Asante. Mbona nikaribisha tu kama kwako. Haya bwana.
Ah, baby karibu tupo.
Asante kipenzi.
Mwah. Baby.
Asante. Baby, samahani nimekuja bila taarifa. Tulipita hapo barabarani, nikaamua nije nikusalimie, alafu tuendelee na safari yetu.
Ah, sawa baby, hata hivyo umefanya vizuri. Maana hata mimi nilikumisi sana.
Wifi, muda umeenda sasa. Inabidi tuondoke. Utamtembelea hata siku nyingine. Sababu muda umeenda sana. Sawa.
Jamani wifi, bado mapema hivyo, situkae kae. Kwanza bado hata sijakutambulisha kwa kakaako.
Wifi, hebu achana na hayo mambo. Maana au itakuwa umemsahau kaka yako kwa huo ukorofi wake huo. Hii mamangu. Wewe twende, kakaangu usijali. Huyu atakuja hata siku nyingine kakaangu. Ila usihisi labda mimi nakatisha labda maongezi yenu, usijali, atakuja siku nyingine.
Pole sana Martha. Najua unapitia wakati mgumu sana.
Samahani kakangu, hunijui, sikujui. Tafadhali ungetuacha kwanza tuondoke, atakuja siku nyingine.
Naitwa Mchafu, ukipenda niite FM TBC Taifa, ukweli na uhakika. Huyo mtoto anayekutokea ni mwanao ambaye amefungiwa katika ulimwengu wa giza. Usihofu, naitwa TBC Taifa, ukweli na uhakika.
Samahani kakaangu, unakoelekea naona sasa tunaenda kuharibiana siku. So tuache si tuende, maana kwanza sikuelewi. Umeanza kunijua jina langu, unaanza kunielezea habari za binti yangu, yaani sikuelewi kabisa. Wifi, hem, twende bana, tuondoke, tuondoke bana.
Naona sasa una paniki. Kwanza unajua kuwa mume wako ni mchawi?
We kaka wewe, tena koma ukomae. Naona sasa unataka kuvuka mipaka. Umeona nimekaa kimya, unataka kunichukulia mimi mnyonge sana, si ndio? Kwa mume wangu stop, tena stop. Sijui umenielewa? Mume wangu akiwa mchawi basi na wewe ni mchawi. Wifi, wifi, wifi. Na wewe si umeona sasa? Umeharibu kila kitu. Ah, umeniboa.
Hii kaenda. Najua mwenyewe wako, lakini ukweli nishamwambia.
Kivipi yani? Mbona sikuelewi yani, maneno unayoongea sikuelewi yani.
Kafara ya mwanao uliotoa miaka 4 nyuma, yaani imetoka kwenye ulimwengu wa giza na imerudi duniani na inazurura zurura tu.
Yaani unataka kumaanisha tulikoifunga katika ulimwengu wa giza imetoka?
Ndiyo.
Kivipi yani? Mbona nikiangalia hakuna kitu chochote nilichokikosea?
Ile pete uliopewa na mkuu ilitakiwa mke wako asiishike, na tayari ameshaichukua.
Mbona hii changamoto? Ah, isee. Kwa hiyo haiwezekani hata naweza yani sijui niongee vipi ili unielewe. Yani nimtoe mtu mwingine kafara, haiwezekani mpaka mke wangu, haiwezekani. Maana nakosa sasa, mimi nakosa, mtoto ni mkose, mke wangu ni mkose, haiwezekani labda kumtoa mtu mwingine kafara, haiwezekani.
Haiwezekani kumtoa mtu mwingine, ni mke wako tu.
Okay, haina shida. Kama hivyo nitajitahidi. Sasa kuna jambo moja nataka unisaidie. Kuna jamaa anamfuatilia sana mdogo wangu, na mimi sipendi watu wasumbufu katika familia yangu.
Jamaa gani?
Nataka ukampoteze. Na jamaa fulani anapenda kujiita TBC, Taifa Ukweli na Uhakika. Umenielewa?
Ndio.
Nataka apotee kabisa duniani, apotee.
Hebu nipe sura yake.
Tazama hapo.
Sawa, nimemwona, tamteketeza.
Huyu ni mchafu, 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 mchafu. Huyu ni mchafu. Ukitaka kupata taarifa za mtaani, muone mchafu, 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 mchafu. Muone mchafu, apenda umbea kuliko kula.
Eh, mamtu. Mambo. Safi za huko. Ah, nimekumisi hatari yani. Za kupotea. Ah, uko kimya sana mai wangu. Shida nini ati? Oh, kama shida basi uniambie nikutumie. Hapo sasa ndo unapofeli hapo. Utakuja lini nyumbani kwangu? Ah, nishakukumbuka aisee. Haya sawa, karibu sana. Nakupenda. Ah, nakupenda sana aisee. Sawa, jitahidi uje. Ngoja kwanza mamtu, maana hapa naona kama kuna uchafu fulani hapo. Haya sawa. Na wewe vipi tena si ndugu yangu, shida nini? Ehe, hebu nipange kilichokuleta hapa. Mwingine bwana. Anakera kweli aisee.
Muone mchafu, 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 mchafu.
Zuchu, nimekuja kukupoteza sasa hivi hapa.
Ukitaka kupata taarifa za ndani,
Babu, mbona ufi?
Babu, wewe na adabu siku zingine, alafu mimi sio Zuchu, mimi naitwa Mchafu Mzito kweli na uhakika. Haya, potea. Potee.
Babu, mbona sipotei?
Mzee, na mimi ni mtoto kama watoto wenzako wewe. Umeyakanyaga leo. Haya, potea. Da, eti mimi Zuchu. Wakati yeye mwenyewe anaonekana kabisa ni Zuchu. Lakini nimeshaacha bahati hapa, ningemtongoza huyu mtoto huyu. Lakini sawa, haina shida. Nakuja tena.
Huyu ni mchafu, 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 mchafu.
Choma! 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 Nimesema choma! Nimesema choma! Choma!
Mkuu, siwezi.
Choma! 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 Nimesema choma!
Dunia na watu wabaya dunia. Usione simba katoa meno kadhani kacheka, kumbe kanuna, kumbe kanuna huyo. Ah, dunia, ah, dunia, kusema na watu dunia, na watu wabaya dunia. Usione simba katoa meno kadhani kacheka, kumbe kanuna, kumbe kanuna huyo. Ah, dunia, ah, dunia, kusema na watu dunia.